Na kutoa mbali na kuleta hapa. Ebo, chukua hii wako SBN. Tunaanzia hapa. Ni katika familia moja. Tunamwona mama huyu akiitwa Mrs. Macaulay. Lakini wakati huo ndo anaingia ndani. Anafika na kuanza kuita Susan. Susan anakuja, anafika pale, anamsalimu. Mama huyu anamwambia, huyu anaitwa Ogech, ni mfanyakazi wetu mpya. Hivyo basi, yule binti ambaye nilikwambia umlete, mwambie asije tena. Sasa mama, nitamwambiaje asije tena wakati alitakiwa afike kesho? Ndio nimeshakwambia asije tena. Hivyo naomba mpeleke Ogech sehemu yake ya kulala na mpatie mavazi kwa ajili ya kazi. Mama huyu anaondoka, lakini Susan anaonekana kutokufurahishwa na ujio wa Ogech. Ogech anamuuliza, naelekea wapi? Anamwambia elekea huko juu. Juu ndo wapi? Nimekwambia elekea huko. Asubuhi hii Mrs. Macaulay yupo sebuleni amejipumzisha, anachati chati kidogo. Wakati huo anaonekana Ogech akileta maji ya kunywa. Anataka kunywa hivi, ni maji ya baridi. Anamwagia. Wewe, imekuwa unaniletea maji ya baridi? Ina maana Susan hajakufundisha kazi humu ndani? Mimi wasinywi maji ya baridi. Wewe Susan. Susan anafika pale, hujamfundisha huyu, kwa nini analetea maji ya baridi? Ah, nilimwambia. Hapana bwana Susan, hukuniambia. Basi anakuwa malumbano ya hapa na pale, lakini wakati huo tunamwona kaka mmoja anakuja akiitwa Nelson, ni mtoto wa Mrs. Macaulay. Nelson anafika na kumuuliza mama yake, kipi kimekukwaza mama, mbona unaonekana una hasira? Ah mwanangu, si ni huyu mfanyakazi mpya tuliyemleta, ameniletea maji ya baridi na wakati mimi natumia maji ya moto. Ah basi pole mama yangu. Kisha baada ya pale Nelson anamwaga mama yake akihitaji kwenda kwenye mizunguko yake. Muda huu jikoni kumepamba moto. Ogech anamwambia Susan, kwa nini ulinidanganya kwamba madam anatumia maji ya baridi na wakati hatumii? Mpaka nimeadhibiwa kwa sababu yako. Si vizuri unavyofanya. Ah, ndio umejua kama si vizuri, hakuna mtu anayekulazimisha kufanya kazi. Beba vilago vyako tu uondoke. We Susan, unaonekana ni binafsi sana. Kwa kitu gani ambacho nimekufanyia mpaka unaamua kunidanganya na kunifanyia hivi? Susan anamwambia Ogech, naomba utambue kitu kimoja, mimi ndio kiongozi wako hapa ndani, hivyo chunga kauli zako sana unapoongea na mimi, usiongee kwa kujisahau. Muone eti kiongozi wangu, achana na mimi. Tunatoka hapo tunarejea hapa. Muda huu tunamwona Nelson yupo out kidogo na mwanadada huyu. Mwanadada huyu akiitwa Isabella. Isabella ni mchumba wake na Nelson. Isabella anamuuliza Nelson, hivi ulinipendea nini? Nelson basi kwa kujidai anamwambia, nilipenda jinsi ulivyo, nilipenda jinsi ambavyo upo mwelevu, lakini pia unavyopendeza. Basi Isabella kusikia hivyo anacheka kidogo, kisha anamwambia asante, lakini anamuuliza, hebu niambie ilikuwaje kuhusiana na mahusiano yako ya kwanza mpaka yakavunjika? Nelson anamwambia, mahusiano yangu ya kwanza yalikufa na chanzo alikuwa ni mama yangu. Kwani mama yako anaingiliaje mahusiano yako mpaka yanavunjika? Nelson anamwambia ni story ndefu kidogo, lakini usijali, naweza nikakusimulia. Kabla hajamsimulia Nelson, simu yake inaita. Ni nani? Mama anapiga. Halo mama, niambie. Nelson, uko wapi mpaka sasa? Mbona hujarudi nyumbani na muda umeenda sana? Ah mama, niko na mchumba wangu mahala kidogo, tumetoka tunajaribu kufanya mazungumzo. Vipi, umetoka na mlinzi wa kukuangalia? Jamani mama, nitatokaje na mlinzi na niko na mchumba wangu? Hapana, unatakiwa utoke na mlinzi. Sawa mama, nitakuwa mwangalifu, wakati mwingine nitatoka na mlinzi, lakini pia kama hutojali, naomba umlete Isabella kesho nyumbani. Mama huyu anaonekana anampenda sana mwanaye na ndio mwanaye pekee, maana mumewe alishafariki, hivyo anamlinda kama yai. Baada ya kukata simu, Isabella anauliza mama anasemaje? Ah, mama anasema eti nikakutambulishe kesho nyumbani. Wow, Isabella kusikia hivyo anafurahi, anamwambia sawa, mimi sina neno. Huko chumbani Ogech anataka kujipumzisha, lakini mara Susan huyu hapa. Wewe unataka kufanya nini? Nataka kulala, nimechoka. Unataka kulala? Ulale kabla madam hajalala. Kwani kuna sheria ya kwamba kulala mpaka madam atangulie kulala ndio tulale na wengine? Susan anamwambia Ogech, mimi nakushauri ungeweza kuondoka tu, nenda kamwambie madam, madam, mimi naona kazi zimekuwa ngumu, pia zinanichosha sana, hivyo naomba tu niondoke niache kazi. Ogech anauliza kwa nini nifanye hivyo? Ah, unaniuliza kwa nini? Kwa sababu hivi unamjua huyu madam, madam ni mkali sana, alafu madam huwa akivurugwa kidogo tu anaweza kukupiga kabisa. Sio ile siku tu umechanganya maji amekumwagia hayo maji. Ogech anamuuliza mbona sasa hujaondoka mpaka sasa upo? Ah, mimi sijaondoka kwa sababu toka mume wake ni mzima, mama yangu alikuwa akifanya kazi hapa, hivyo basi hata mume wake amefariki, ndio maana hata mimi nimeendelea kufanya kazi hapa. Kwa hiyo ananifahamu vizuri, anafahamu mpaka ndugu zangu. Ogech anamwambia oh, kumbe basi sawa, sitaondoka, nitaendelea kukaa hapa, ngoja nipumzike. Susan anabaki mdomo wazi. Usiku huu wa manane Nelson anafika. Mama hajalala, alikuwa anamsubiri mwanae. Nelson, tafadhali usije kurudia kufanya hivi tena, unajua unaniweka kwenye wakati gani? Mpaka usiku wa manane huu mimi sijalala na kusubiri wewe, nakuwa na wasiwasi. Isitoshe ulikuwa hujatoka na mlinzi mwanangu, nakuwa na wasiwasi. Sawa mama, nimekuelewa, lakini kuna baadhi ya mazingira siwezi kwenda na mlinzi. Kama leo nilikuwa na mchumba wangu. Haijalishi mwanangu, hata kama uko na mchumba wako uwe wapi, toka na mlinzi. Basi Nelson anaona mambo yasiyo mengi. Basi mama, pole, nimekuelewa. Asubuhi hii Nelson akiwa anahitaji kuelekea kazini, anafika mezani, hamna kahawa. Anamuita Susan. Susan anafika pale, mbona hamna kahawa hapa yote? Mimi mwenyewe bosi sielewi. Wakati huo Ogech naye anafika. Susan anamwambia Ogech, mbona hujaandaa kahawa na nilikwambia kabisa? Ogech anamwambia, mbona mimi hukuwahi kuniambia kama kuna kuandaa Kahawa asubuhi. Ogech, nilikwambia. Basi wanaanza kubishana hapa na pale kati ya Ogech na Susan. Nelson anamwambia kuna shida gani baina yenu? Mbona siwaelewi? Wakati wanaendelea kubishana, mama mjengo anasikika, kuna shida gani huko chini? Anatelemka kwenye ngazi, anafika pale, mama angalia mezani, hamna chochote na nina kikao kazini, natakiwa kuwahi. Susan anamwambia madam, mimi nilikuwa nafanya usafi huko, nikamwambia Ogech ataandaa kahawa kwa ajili ya boss. Ogech naye, uliniambia mimi saa ngapi kuandaa kahawa? Nilikwambia, hukuniambia. Nelson anaona isiwe tabu, anaamua kumwambia mama, mimi naondoka. Basi subiri basi wakuandalie chai mama, nimechelewa kazini. Madam anamwambia ni kitu gani hiki mpaka mwanangu ameondoka bila kunywa chai? Tafadhali isijirudie tena. We Susan, mwelekeze mwenzio kazi, ondokeni hapa. Wakati wanaondoka, Susan anasema Ogech, leo hutokunywa chai hapa ndani, hapa ni vita juu ya vita. Muda huu Susan anaongea na Linda ambaye ndio binti wa kazi alitakiwa kumleta. Anamwambia huyu binti bado yupo, ila nitahakikisha namfanyia visa mpaka aondoke humu ndani, maana nimeshamfanya madam kuanza kumchukia, hivyo usijali kabisa, akiondolewa tu madam ataniambia nikupigie simu uweze kuja kufanya kazi, wala usijali. Wakati anaendelea kuongea, Ogech huyu hapa anamwambia nitakupigia baadaye. Ogech anamwambia hivi Susan, kitu gani ambacho nimekufanyia? Umenidanganya kwa mara nyingine tena. Kuna kosa gani ambalo mimi nimekufanyia? Mbona nakuheshimu sana, wala hujanikosea, ila mimi ni mtu smart, sio kama wewe, ndio maana unachanganya changanya mambo. Ila Susan nakwambia haya mambo yote yana mwisho. Susan anamwambia mwisho wake ni wewe kuondoka tu mundani, haya mambo yataisha. Basi ni visa juu ya visa, hatima yao ni nini? Tuendelee kutizama. Nelson kama alivyoombwa na mama yake kumleta Isabella nyumbani, tayari wapo nyumbani. Mama naye anashuka kwenye ngazi, anatoka chumbani. Wanafika pale wanasalimiana, kisha anawaambia mnaweza kuketi. Mama kwa mbwembwe kabisa, bila shaka wewe ndio Isabella. Ndiyo mama. Isabella, kwa sasa unafanya kazi gani? Nina duka la urembo mama. Isabella, ni magari mangapi ambayo unayamiliki kwa sasa? Isabella kwa wasiwasi, mama, sina gari. Sawa, umejenga nyumba ama umepanga? Isabella anaanza kuogopa, mbona maswali yanakuwa mengi? Nimepanga. Kwenye akaunti yako ya benki inaweza kuwemo milioni 20? Hapana mama. Nelson, huyu binti hakufai, halingani na wewe, hana uwezo, hana gari, hana nyumba, hana kila kitu. Nadhani nimeeleweka, naweza nikaondoka. Mama anasimama na kuondoka. Mama huyu ni mama wa kisasa kweli, na pia anadharau sana. Je, kwa staili hii Nelson atapata mke kweli? Hakika huyu ndio Mrs. Macaulay. Tuendelee kumtizama na kumfuatilia. Baada ya mama kuondoka, Isabella kwa jazba kabisa anaamua kutoka nje, lakini Nelson anamfuata. Isabella, nisubiri basi tuongee. Nikusubiri tuongee kitu gani? Wewe umeniita kwa mama yako kuja kunidhalilisha. Mama yangu mimi namfahamu, nitaongea naye. Sihitaji, baki na mama yako na mimi niendelee na maisha yangu. Isabella anaamua kuondoka. Maskini Nelson anapata mke, lakini mama anakuwa kikwazo. Huku jikoni nako kunazidi kupamba moto. Ogechi, nani aliyekuruhusu Nelson na mchumba wake kuwapatia vinywaji? Ah, niliwakaribisha nikawauliza wanahitaji kutumia nini, wakaniambia wanahitaji kunywa maji, nikawapatia. Kwani kuna tatizo? Niliwakaribisha. Nilishakwambia mimi ndio kiongozi wako humu ndani. Ukitaka kufanya jambo lolote chukua ruhusa kwanza kwangu. Sawa kiongozi na malkia wa wapishi wote nchini Nigeria, hauna baya, nielewe. Nimeshakwambia kama kiongozi wako ndio nitakupa ruhusa ya kufanya jambo lolote humu ndani, na ninakuonya kuwa makini sana, usije ukarudia tena jambo hili. Kisha baada ya pale Susan anaamua kuondoka jikoni. Muda huu Nelson yupo sebleni anapata waini, ana mawazo, lakini wakati huo mama yake naye anafika kutoka chumbani. Mwanangu, naona unapata kinywaji, uko sawa kweli? Mama, nitakuwaje sawa? Sijapenda kabisa ulivyoongea kwa Isabella. Hivi mama, kwa nini unafanya hivi? Mamake anamwambia, ndiyo nimeongea vibaya, lakini si nimeongea ya kweli yote. Huwezi kuwa mtu ambaye hamlingani uwezo, mtu asiyekuwa hata na gari, hata nyumba tu hana. Lakini mama, kwa nini unanifanyia hivi? Nimeshaleta wachumba zaidi ya 4, lakini wote unawaita maskini. Sasa unataka mimi nioe mwanamke wa aina gani? Nisikilize mwanangu, unajua mwanamke maskini ukimuoa atatumia pesa zako na kisha atakuacha. Ndio maana nataka upate mwanamke ambaye ana historia ya utajiri nyumbani kwao. Huyo hata mkitafuta mafanikio mtafanikiwa zaidi ya hapa ulipo wewe. Kwa hiyo mama, mimi siruhusiwi kabisa kumpenda mtu asiyekuwa na pesa. Nisikilize, naona hata ni bora ningeweza kukuchagulia mwanamke mwenyewe. Ungeweza kupata mwanamke bora sana. Siwezi kuchaguliwa mimi mwanamke, acha nitachagua mwenyewe. Sawa, sikukatalii, lakini hakikisha usije ukaniletea tena maskini kwenye macho yangu. Basi Nelson anabaki akishusha pumzi. Muda huu Nelson yupo na rafiki yake anaitwa Charles. Charles anamuuliza, vipi Isabella alikubaliwa na mama? Hapana, hajakubaliwa. Kwa nini tena hajakubaliwa? Unajua nashindwa kuelewa, mama yangu anasema kila mchumba anayempeleka ni maskini. Maskini? Mbona Isabella alisema ana duka la urembo? Ndiyo, lakini mama yangu anataka mtu awe na nyumba yake, awe na gari, lakini pia awe na pesa zaidi ya milioni 20 kwenye akaunti yake. Unataka kuniambia kila mchumba unayempeleka mama yako huwa anamuuliza hayo maswali? Ndiyo, ni lazima amuulize. Pole rafiki yangu. Sasa ni lini mama yako atakuachia uhuru wewe kuweza kutafuta mwanamke unayempenda? Mimi mwenyewe sielewi kwa kweli. Basi wanaendelea na mazungumzo yao ya kazi. Baada ya pale tuko nyumbani. Usiku huu Nelson kajipumzisha sebleni. Wakati huo Ogechi huyu hapa anafika, anaona isiwe tabu, anamwamsha. Bosi, tafadhali amka. Nelson baada ya kushtuka, vipi wewe una kichaa? Hapana bosi, nimeona umelala vibaya, nikaona nikuamshe ili ukajipumzisha chumbani. Achana na mimi wewe, sijakutuma uje uniamshe, naomba Niache, toka hapa. Basi Ogech anaamua kuondoka. Ogech kutoka pale kufika chumbani anakuta kicheko kimetaradadi huku. Susan anacheka, anamuuliza mbona unacheka? Acha nicheke tu. Hivi unajua Ogech wewe ni mjinga, tena mjinga kweli kweli. Ogech naye anamwambia basi kama mimi ni mjinga basi wewe ndio mjinga mkubwa zaidi, kwa sababu mjinga mkubwa ndio anamjua mjinga mdogo. Susan anamwambia hivi unawezaje kwenda kumwamsha Nelson amelala? Eti unamwambia akalale chumbani, amelala vibaya. Ndiyo, kwa sababu alikuwa amelala vibaya ndio maana nimeamua nikamwambia akalale chumbani. Wewe ni nani mpaka ukamwambia Nelson akalale chumbani? Na nilishakwambia chochote unachotaka kukifanya omba ruhusa kwangu, siwezi kuomba ruhusa kwako. Basi Ogech anaendelea na ratiba zake chumbani. Muda huu Ogech yupo chumbani kwa madam anafanya usafi, lakini madam kugeuka hivi anamuona Ogech. Ogech, unafanya nini? Madam, ninafanya usafi. Nani kakutuma uje ufanye usafi kwenye chumba changu? Aji ngata ngata, naomba utoke huku chumbani. Chumba changu hakiruhusiwi mtu yote kufanya usafi. Chumba changu nafanya usafi mimi mwenyewe. Basi Ogech anakusanya vitu vyake, anaamua kushuka. Wakati anateremka kwenye ngazi anakutana na Susan, anaangusha kicheko kikubwa. Ogech anamwambia, kwa hiyo umenidanganya kwa mara nyingine tena. Unajua kumbe madam haruhusu mtu yote kwenda kufanya usafi kwenye chumba chake, na umeniambia nikafanya usafi. Hivi kwa nini unanifanyia hivi? Susan anamwambia, nilikwambia ni bora ungepaki vitu vyako ukaondoka hapa. Hapa kufai. Siwezi kuondoka na nimekwambia vita ndio umeanza kuitangaza. Sitaondoka na nitahakikisha haya yote yanaisha, maana una mpango wa kuniondoa hapa ili uweze kumleta huyo rafiki yako. Basi mpango wako umekwama. Kisha baada ya pale Ogech anaamua kuondoka. Muda huu Nelson yupo na rafiki yake Chazi, wapo nyumbani, wajaribu kuongea mawili matatu, lakini wakati huo Ogech anakuja, anafika na kuambia, samanini, naweza nikawahudumia chochote mnahitaji? Hapana, hatuhitaji chochote. Kisha anaamua kuondoka, lakini Chazi anaonekana akimtizama sana Ogech. Nelson anamuuliza, mbona muangalia sana huyu binti? Chazi anauliza, huyu binti ni nani? Ni mfanyakazi wa hapa ndani. Mbona huyu binti ni mzuri sana? Wewe Chazi, ana uzuri gani huyu binti? Ndio maana siku zote Nelson nakwambia haunaga jicho la kuona watu wazuri. Ah, Chazi bwana, hamna uzuri wote hapo. Sawa, kama hujaona uzuri wake, ila mimi nimeuona. Basi naomba niondoke, maana pia nimechelewa, natakiwa niwahi nyumbani. Basi Chazi anaamua kuondoka. Muda huu Nelson kuna kitu anatafuta, anaangaza huku na kule, anasogea kwa mama yake, anamwambia, mama, kuna pesa zangu nimeziacha hapa, umeziona? Hapana, sijaziona, labda tuulize mabinti wa kazi. Anamuita Ogech. Ogech anakuja pale, kuna pesa zangu nimeacha hapa, labda umeziona ukazichukua. Hapana, sijaona pesa yoyote. Susan yuko wapi? Yuko jikoni. Susan njoo. Susan naye anakuja, umenionea pesa zangu nimeziacha hapa? Vile vile sijaona pesa. Madam anawauliza, hizo pesa mna uhakika hamjazichukua? Ndiyo, hatujachukua, mimi sijachukua. Kila mtu kwa nafasi yake anajitetea. Mama anamwambia Nelson, nenda nao chumbani, kakague mabegi yao, uangalie kama hizo pesa zipo. Basi wanaenda chumbani. Kufika, Ogech anatoa begi lake. Nelson anaanza kukagua, anaangaza. Wakati huo Susan anamwambia, bosi, kagua vizuri kabisa. Nelson kuangalia vizuri, hizi hapa pesa anakutana nazo. Oh, hizi pesa zinafanya nini kwenye begi lako? Mimi mwenyewe sielewi. Uelewi? Kwa hiyo wewe ni mwizi eh? Pana bosi, mimi sijaiba. Na hizo pesa sielewi zimefikaje kwenye begi langu. Ah, kwa hiyo uelewi? Basi naomba mnifuate. Anashuka nao mpaka sebleni. Mama, huwezi kuamini pesa hizi hapa zilikuwa wapi? Zilikuwa kwenye begi la Ogech. Kwa hiyo Ogech wewe ni mwizi? Hapana madam, mimi sio mwizi. Wakati anaendelea mazungumzo, Nelson anapandisha ngazi. Mimi naapa kabisa kwa Mungu, mimi sio mwizi. Susan anadakia, sema tu ukweli. Hapana kweli madam, mimi sio mwizi. Wewe sio mwizi wakati pesa zimeonekana kwenye begi lako. 100,000 nzima unaficha. Tutakuita nani sasa? Wewe ni mwizi. Tafadhali madam, sijaiba hizi pesa mimi. Kwa sababu umeonyesha kwamba wewe ni mwizi, basi haustahili kabisa kuendelea kukaa hapa. Susan, naomba nenda chumbani mletee begi lake aweze kuondoka hapa. Susan huyu hapa kaishafikisha begi. Naomba muondoe kabisa, aondoke hapa ndani. Hatuwezi kuvumilia kukaa na mwizi. Lakini wakati huo Nelson huyu hapa. Susan, rudisha hilo begi. Kwa nini umefanya hivi? Nimefanyaje bosi? Mama, nimeenda kuangalia kamera, zimeonyesha Suzana ndo alichukua hii pesa hapa. Mama anashtuka. Suzana, kwa nini umefanya hivi? Ni shetani jamani, nisamehewe tu. Nelson anamwambia, kwa hiyo umechukua hizi pesa ukaenda kuweka kwenye begi la Ogech ili aonekane ndo mwizi? Ni shetani tu ndo amenipitia. Unathubutu vipi kuiba na kumsingizia mwenzio ndio aonekane mwizi? Ah, madam anaga dogo, kashasogea, kampiga kofi. Nakwambia hivi, we binti unifai kabisa kwenye hii familia, na ninakwambia ukirudia tena nitakuondoa kwenye nyumba, na kuanzia sasa Ogech ndio atakuwa kiongozi wako na si wewe tena. Ogech, chukua begi lako nenda chumbani, na wewe nipishe hapa. Anamfukuza. Wanasema za mwizi 40, na hii ndio inakuwa pona pona kwa Ogech. Hivi mama, tusingekuwa na kamera ingekuwaje? Mimi mwenyewe sielewi. Hivi inawezekanaje mtu anamsingizia mwenzake kaiba? Maskini binti wa watu hata anakosa, tungeweza kumfukuza bure. Basi Nelson anapandisha ngazi, mama naye anaketi sebreni. Chumbani huku mafahari wanakutana. Ogech anamwambia Susan, ni kitu gani kikubwa ambacho mimi nimekukosea toka nimefika hapa mpaka unadiriki kunifanyia matendo makubwa kama haya? Susan anamwambia, tafadhali Ogech, kaa mbali na mimi, sihitaji kabisa kusumbuliwa kwa sasa, akili yangu haiko sawa. Akili yako haiko sawa, lakini itakukaa sawa. Meza Tayari imeshapinduka. Mimi sasa ndio kiongozi wako na ninakwambia utapata tabu sana kwenye nyumba, maana kwa sasa sheria zote nazipanga mimi, itakuwa ugumu sana kwa sababu ulinifanyia mabaya mengi. Susan kwa kujibaragua anamwambia, mimi namjua bosi wangu ana hasira tu kwa sasa, ila hasira zikiisha atanirudisha tu, nitakuwa kiongozi wako, wala usijali, utaona. Vita yao ndio kwanza inaanza, inazidi kuwa ya moto. Usiku huu chumbani kwa Nelson, Ogechi anagonga kisha anaingia. Samani bosi, chakula cha usiku kipo tayari, nimekuja kukuuliza utalia sebreni ama nikuletee huku chumbani? Ah, naonelea tu ungeweza kuniletea huku chumbani. Sawa. Anataka kuondoka, kuna jambo analikumbuka, anarudi. Samani tena bosi, naomba nikushukuru kwa kunisaidia, usingelikuwa wewe jana ningefukuzwa kazi. Mungu akubariki sana na akufanikishe katika kila jambo unalolifanya. Kisha baada ya pale anaamua kuondoka. Nelson anabaki akijiuliza, huyu binti vipi? Leo Nelson kaleta mchumba mwingine anaitwa Sofia. Mama anamuuliza, unafanya kazi gani? Ah, mimi ni mwandishi wa habari na nimeajiliwa na ninafanya kazi kwenye TV. Oh, vizuri. Je, una gari? Ndiyo mama, nina gari. Aina gani? Toyota Camry ya 2025 ama ya mwaka gani? Hapana mama, ya 2010. Oh, vizuri. Umepata dharura, unatakiwa usafiri kwenda Marekani. Je, nauli ya kukusafirisha kwenda na kurudi unayo? Anajing'atang'ata. Hapana mama, sina. Nelson, huyu hakufai pia, sio mke. Kisha mama anapanda kwenda chumbani. Huyu mama anataka mchumba wa aina gani kwa Nelson? Hiki ni kitu gani Nelson? Mamangu ndivyo alivyo. Ina maana mama yako ndo anachagua mtu anayempenda na si wewe kuchagua unayempenda. Mamangu ndivyo alivyo, wala upasi kuwa na jaziba. Siwezi, naomba niondoke na usinitafute tena. Basi Sofia anaamua kuondoka. Nelson kaisha zoea, hii ni kawaida ya mama yake. Muda huu mafahari yao wanakutana. We Susan, njoo hapa. Ina maana haujaiona hiyo meza kwamba ni chafu ukasafisha? Siwezi kusafisha bwana, anataka kuondoka. Ogechi anamwambia nenda, taarifa utaikuta kwa madam na tutaona kama utosafisha. Anarudi, anaenda kusafisha. Wakati anasafisha, Ogechi anamwambia kuna ratiba nimeitengeneza, nimekuandikia majukumu yako yote ya kufanya kila siku na muda wa kuanza kazi na kumaliza kazi. Nimeshaibandika jikoni, utaikuta. Susan anamwambia kwa taarifa yako, hata ungeandika makaratasi 10 siwezi kufuata hiyo ratiba na madam hawezi kukubali. Ogechi anamwambia usichokijua, hii ratiba madam ameipitisha na amesema ni ratiba nzuri, hivyo utaamua wewe kuifuata ama usifuate, utajuana na madamu wako. Kisha Ogechi anaondoka. Vita imepamba moto. Sebreni hapa Ogechi anafika na kumsalimu madam. Habari ya mchana madam. Nzuri Ogechi, umeshatoka sokoni? Ndio madam, nimekuletea hii chenchi imebaki. Ni chenchi ya nini? Madam, ni pesa imebakia kwenye pesa ulionipatia ya kwenda kufanya maemezi. Chenchi imebaki? Mbona Susan toka amefanya kazi hapa hajai kuniletea chenchi? Ni shilingi ngapi? Ni kama 60,000 hivi. 60,000? Maajabu haya. Na kila kitu umenunua kimetosha? Ndio, vimetosha na vingine mpaka nimeongeza. Ukihitaji pia unaweza ukaja ukaviona jikoni. Basi madam anashangazwa, anamwambia basi kaa nayo utatumia kwa mahitaji yako binafsi. Kisha baada ya pale Ogechi anaamua kuondoka. Ogechi kufika chumbani anakutana na maswali. Kwa nini Ogechi umerudisha chenchi kwa madam? Wewe unaniharibia mimi. Na kuharibia nini? Kwani nimefanya kosa gani kurudisha chenchi ambayo imebaki kwenye maemezi? Hukutakiwa kurudisha. Itakiwa hiyo pesa uniletee mimi tugawane, hiyo ndio vizuri. Kwa hiyo pesa ya madam tuje tugawane sisi, afu unasema hiyo ndio vizuri. Uone kwamba tunafanya ni wizi huo? Wewe unahisi mishahara tunayolipwa inatutosha? Ndio inatutosha na tunapaswa turizike kwa kile tunacholipwa. Ogechi, unakosea. Usirudie hivyo bwana. Ukibakiza chenchi leta tugawane, tutunze tuweze kupata pesa zetu. Basi Ogechi anaamua kumpotezea Susan. Hapa madam anashuka kwenye ngazi, anamuita Susan. Susan anasogea. Huyo mtu wa usafi hapo nje ameshamaliza. Sijafahamu madam, hebu naomba kamwangalie kama ameshamaliza. Susan wakati anataka kuondoka hivi, Ogechi huyu hapa, madam ameshamaliza na ameshaondoka kabisa. Sasa ameondokaje na sijampatia pesa? Madam, niliona umepumzika na nikaona amemaliza kazi, hivyo basi nikaamua kumpatia pesa yake, akaondoka. Ukampa pesa, hiyo pesa umetoa wapi? Madam, nilichukua kwenye ile pesa ulionipatia siku ile ya chenchi, ukaniambia nifanyie matumizi yangu. Basi madam kusikia vile anamwambia umefanya jambo zuri sana. Kisha baada ya pale anaenda kuketi. Mafahari yao nao wanaondoka. Lakini wakati huo Nelson naye anatelemka kutoka kwenye ngazi. Nelson anamwambia mama, mbona unaonekana una furaha sana? Ni kweli, unajua nimefurahishwa sana na Ogechi. Ogechi kwa sasa anajua namna gani ya kufanya kazi tena kwa wakati. Kwa hiyo umeshaanza kumchukia Susan? Hapana, siwezi kumchukia, lakini Ogechi anafanya vitu vyake vizuri sana na kwa wakati. Basi wanabaki wakiendelea kupiga story mbili tatu za hapa na pale. Kisha baada ya pale usiku huu tunamuona Ogechi ameketi, lakini mkao huu ni wa mazoezi, anaonekana anafanya yoga. Nelson anafika pale na kumuita Ogechi. Ogechi anashtuka na kusimama. Ndio bosi, kuna kitu chochote unahitaji? Hapana. Unafanya nini hapa? Ah, nafanya mazoezi ya yoga. Yanakusaidia nini haya? Haya yananisaidia akili yangu inakaa vizuri, lakini pia kupunguza mawazo na kufanya mwili wangu uwe na balance. Oh, basi sawa, waweza kuendelea nikakuangalia. Samani bosi, siwezi kufanya ukiwa unaniangalia. Basi kama unaogopa, tujumuike tufanye wote, maana hata mimi nimekosa usingizi chumbani. Nimekuja sebleni hapa kutafuta kitu cha kufanya. Basi wanajumuika kwa pamoja na Ogechi anaanza kumwelekeza Nelson namna mazoezi yanavyofanyika. Basi Nelson anaanza kumfuata Ogech jinsi anavyofanya, lakini wakati huo fahariri moja liko huku linachungulia, linaumia maskini, linawaza kwa nini Ogech anapata nafasi mimi nakosa. Anabaki akiendelea kuchungulia. Asubuhi hii Ogech analeta supu kwa Nelson, anamwambia nimeona nikutengenezee supu nyepesi ya utumbo kwa sababu naona uko vizuri kiafya pia. Basi sawa, nashukuru, niwekee hapo nitakula baadaye. Kisha Ogech anaondoka. Nelson anabaki akimtizama Ogech. Kipi kinaonekana hapa? Tuendelee kutizama. Muda huu Nelson yupo na mama yake. Mama anamuuliza, umefikia wapi swala la kuleta mchumba mwingine? Mama, swala hilo limekuwa gumu sana kwa sababu kila ninayemtafuta unamkataa. Kwa hiyo bado sijapata ambaye unamhitaji. Mwanangu, mbona wapo wengi sana? Wakati anaendelea kuzungumza, Ogech huyu hapa anafika anawasalimu. Kisha anamwambia, madam, nakumbuka leo ulisema ni siku ya kuzaliwa ya dada yako. Madam anauliza, leo ni tarehe 15 eh? Basi madam anagutuka hivi kabla hajapiga simu. Ogech anamwambia, pia kuna mtu ulisema utampigia leo. Madam anauliza, nani huyo? Sikukusikia vizuri kwa sababu ulikuwa uko juu, ila ulisema utampigia muda huu. Ndipo madam anakumbuka kuna mtu muhimu sana alitakiwa kumpigia siku ya leo. Kisha anaamua kumpigia simu huku akipandisha kwenda chumbani. Basi tendo lile linamfurahisha sana Nelson, anabaki akimwazia sana Ogech. Muda huu Nelson anafika nyumbani, anapokelewa na Susan. Nelson anamuuliza Ogech yuko wapi? Yuko jikoni, naomba muite. Susan anaenda kumuita Ogech. Ogech baada ya kufika anamwambia, bosi, nimesikia unaniita. Ndiyo, nimekuita. Wakati natoka kazini nimekuchukulia zawadi, naomba upokee. Anamwambia, zawadi kwa ajili yangu? Asante sana, Mungu akubariki. Sijawahi kupokea zawadi kabisa kwenye maisha yangu, tena hasa kwenye siku yangu ya kuzaliwa. Ina maana leo ni siku yako ya kuzaliwa? Ndiyo, ni siku yangu ya kuzaliwa. Sasa mbona hujaniambia? Anajingatangata. Vipi na mama umemwambia? Hapana, sijamwambia pia. Sasa kwa nini hujatuambia? Sikuona lazima sana kwa sababu huwa sifanyi sherehe wala sifanyi chochote, siku huwa inapita tu. Basi sawa, nimekuelewa. Naomba ufanye kitu kimoja, nenda kajiandae alafu tutoke. Bosi, hapana, siwezi kutoka. Nina kazi na madamu hawezi kuruhusu mimi kutoka. Mimi ndio nimekwambia kajiandae, tutatoka. Basi kwa tabasamu la mbali Ogech anaamua kwenda kujiandaa. Basi Nelson anamtoa Ogech out. Wako wanapata chakula huku wakibadilishana mawazo. Lakini Nelson anamwambia Ogech, hivi unajua Ogech, wewe ni mzuri sana, lakini pia una akili sana. Na si hivyo tu, wewe ni mtu ambaye una ushauri mzuri. Unaonaje tukiwa marafiki? Bosi, hilo haliwezekani. Unajua kabisa mama yako akijua mimi na wewe ni marafiki hatakubaliana na hili. Hapana, mamangu hahusiki kwenye hili. Mimi hili nimekuomba mimi na wewe. Basi Ogech kwa tabasamu kambali anakubali. Lakini wakati huo huku nyumbani kuna mtu anagonga. Ni nani? Susan anaenda kufungua. Ni madam kishafika. Anaanza kutoa umbea kama kawaida yake. Madam, hivi una habari? Ogech hayupo hapa nyumbani. Hayupo, ameenda wapi? Nahisi atakuwa ametoka, ameenda kwa mchumba wake, maana ametoka amependeza sana. Ogech anasubutu vipi kutoka nyumbani kwangu bila idhini yangu? Madam, hiyo ndo kawaida yake, huwa anatoka mara kwa mara, tena unapotoka tu. Basi Susan anamjaza maneno madam. Lakini wakati huo simu ya madam inaita. Ni nani? Nelson anapiga. Basi Nelson anamwambia kuwa leo ni siku ya kuzaliwa ya Ogech, hivyo amemtoa out kidogo. Basi mama kusikia vile anauliza, mbona hakuniambia kama leo ni siku yake ya kuzaliwa? Kisha anamwambia mjitahidi tu kuwahi kurudi, msichelewe, maana usiku umeenda sana. Kisha baada ya pale anakata simu, anapandisha kuelekea chumbani. Chaumbea huyu anakosa cha kusema, anabaki aking'ang'aa macho. Muda huu Susan anaongea na Rinda, anamwambia Ogech haiwezekani, atakuwa anatumia dawa kwa sababu mimi nimekaa kwenye nyumba zaidi ya miaka 3 sasa, lakini sijawahi kupewa hata zawadi, ila yeye leo ni siku yake ya kuzaliwa na ameletewa zawadi, lakini pia bosi amemtoa out. Nashindwa kuelewa kitu gani cha kufanya kwa huyu dada, maana sasa ameanza kuwa tishio kwangu. Lakini wakati anaendelea kuongea, Ogech huyu hapa kaisha toka out, anafika, nitakupigia baadaye, anakata simu. Mbona umekata simu? Au ulikuwa unaongea na mchumba wako? Basi tuachane na hayo, leo nina furaha sana, angalia nguo zote hizi nimenunuliwa na Nelson. Basi anajaribu kumuonyesha nguo moja moja baada ya nyingine, lakini Susan anauliza kwa nini nakununulia nguo zote hizi? Kwa sababu leo ni siku yangu ya kuzaliwa, ndio maana ameninunulia. Susan anauliza mbona mimi nimesherehekea siku yangu ya kuzaliwa zaidi ya mara 3 sasa, lakini sijawahi kufanyiwa hivi kama ulivyofanyiwa wewe. Hujawahi kufanyiwa kwa sababu akili yako haina baraka, mimi akili yangu imebarikiwa, ndio maana nafanyiwa hivi. Basi cha umbea huyu Susan leo ujanja mfukoni, anakosa cha kuongea, anabaki amenyamaza tu akiangalia na kuona wivu. Usiku huu Nelson yupo chumbani, amekosa usingizi kabisa, anajaribu kuwaza na kuwazua, anakosa majibu. Kisha anza kuvutiwa na Ogech, anaona isiwe tabu, anaamua kutoka chumbani kuelekea sebleni. Kufika sebleni anamkuta Ogech kama kawaida yake yuko kwenye mazoezi. Basi naye anaketi anajiunga naye, lakini anamwambia nimekosa kabisa usingizi, nimeamua nije tu nikwambie kiukweli Ogech, mimi nimekupenda, nahitaji kuwa na wewe kwenye maisha yangu. Ogech anashtuka, unasemaje? Hivi unaelewa kabisa mama yako hawezi kukubali hili jambo na ataniua hata akisikia tu, na pia sihitaji kupoteza kazi yangu. Nikuulize swali Ogech, hauna hisia yoyote kwangu? Basi Ogech anakosa cha kujibu, anabaki akitikisa tikisa macho. Mwisho wa siku anamwambia samahani bosi, naomba nikapumzike. Anaamua kuondoka.
Ondoka. Nelson anabaki mwenyewe pale, mawazo chungu nzima. Je, Ogech atamkubali Nelson ama itakuwaje? Asubuhi hii Nelson yupo na rafiki yake Charles. Nelson, tangu tumefika hapa unaonekana hauko sawa, kuna shida gani rafiki yangu? Charles, siwezi kukuficha, nimeshapenda. Basi Charles kusikia vile anaangusha kicheko, kisha Charles anamwambia ni jambo zuri, sasa mbona unakuwa hauna raha? Charles, shida sio hiyo, shida ni yule niliyempenda. Kwani uliyempenda ni nani? Nimempenda Ogech, yule mfanyakazi wa pale nyumbani. Basi Charles anaangua kicheko na kumwambia hatimaye nilichokuwa nakiona mimi na wewe umekiona sasa. Si ulikuwa unakataa wewe, kwa sasa imekuwaje umeona? Kwa hiyo unakuwa na mawazo kwa sababu unahisi mama yako hatakubali kwa hili, si ndio? Charles, ndio hivyo, mama yangu hawezi kunikubalia. Si unajua huyu binti ni maskini, hawezi kukubali mama. Nelson, naomba nikupe ushauri wa bure. Unapompata unayempenda unapaswa kumpambania kwa namna yoyote ile na usimwache. Na huu ndio muda ambao unatakiwa kwenda kinyume na mama yako, kwa sababu ukiendelea kuruhusu hii hali hutawahi kumpata unayempenda kwenye maisha yako. Basi Nelson maneno haya ni kama yamemwingia hivi. Baada ya kutoka pale, muda huu tunamuona Ogech yupo jikoni anajaribu kuandaa chakula, lakini wakati huo Nelson anaingia. Baada ya kuingia anafungua friji na kutoa kinywaji, lakini Ogech anamsalimu, bosi, habari ya mchana. Nelson anashindwa kujibu, kisha anamsogelea Ogech, anamwambia Ogech, hivi unajua sina furaha kabisa. Bosi, kwa nini hauna furaha? Nilishakwambia usiniite bosi, niite Nelson. Sawa Nelson, je, hauna furaha? Kulikuwa na kitu unahitaji? Ndiyo, ni wewe Ogech, unajua nakupenda sana, lakini sijui kwa nini hautaki kunielewa. Basi Ogech na kijicho cha aibu anakosa cha kusema. Nelson anaamua kuitumia fursa hii, anamwambia Ogech, naomba nipe nafasi nikupende, uwe mke wangu, na sitaruhusu mtu yoyote aweze kutuingilia mahusiano haya. Lakini Nelson, mama yako ndio tatizo. Mimi naweza nikakubali, lakini mama yako hatakubali hili jambo. Mama yangu si tatizo, wewe nipe nafasi, mimi ndio nitashughulika na mama yangu. Basi Ogech anaanza kuwa mpole, naye kisha mpenda Nelson. Basi Nelson anamshika mikono, anamsogeza karibu, anamkumbatia. Oh, mambo si ndio haya. Lakini wakati huo huo Chaumbea kishafika, kawaona, anaamua kutoka, amepata jambo la kwenda kusema kwa madam. Muda huu madam anafika, Susan anaenda kumpokea, anaona ndio nafasi ya kuweza kumwambia madam. Anamwambia madam, hivi unajua kuna jambo linaendelea humu ndani na haujui. Leo mchana wakati naenda jikoni nikamkuta Ogech pamoja na boss Nelson walikuwa wanapigana mabusu na pia wanakumbatiana. We binti umechanganyikiwa, najua madam huwezi kuniamini, ila nife kabisa hapa, nakwambia ukweli. Basi madam anaona isiwe tabu, anaamua kuondoka. Asubuhi hii kaisha mweka kitimoto Susan pamoja na Ogech. Ogech, ni kitu gani ambacho kinaendelea baina yako wewe na mwanangu? Madam, mimi na Nelson. Anajingatangata, lakini kabla hajajibu Nelson huyu hapa. Mama, mimi na Ogech tunapendana, tuna mahusiano. We kijana unasemaje? Umepoteza akili zako wewe? Mama, ndio ulivyonisikia, tuna mahusiano. Nyamaza Nelson, usiongee hivyo mbele yangu kabisa. Naomba kwanza unifuate chumbani ili nimalizane na wewe. Madamu huyu anapandisha chumbani kwake kwa hasira huku akitoa maneno makali. Nelson anamwambia Ogech, usijali, nitazungumza na mama na haya yote yataisha. Na wasiwasi, hutaki kuwa na wasiwasi, ngoja nikazungumze naye. Nelson anapandisha ngazi kwenda chumbani kwa mama. Kufika chumbani anaulizwa, Nelson, hebu niambie, sitaki kuamini, hiki kinachoendelea ni nini? Mama, mimi nimeshampenda Ogech. Unampendaje binti maskini niliyemtoa mtaani na kumleta hapa nyumbani? Mama, kwani ukimtoa mtaani ndio inakuwaje? Mimi ndio nishampenda na ndio atakuwa mke wangu. Nyamaza Nelson, nishakwambia huwezi kumuoa huyu binti. Mama, naomba tu nikwambie, mimi ndio nimeshampenda na ndio nitamuoa, na hakuna mtu yeyote anayeweza kuingilia kati kuzuia mahusiano yangu mimi na Ogech, kwa sababu hili limeshakuwa tatizo. Kila mwanamke anayempenda unamkataa, ila kwa sasa hakuna mtu atakayebadilisha kwa Ogech. Mama anaamua kumfukuza mwanaye chumbani. Nelson anaondoka. Muda huu ndani kumechangamka. Madam anamuita Ogech akimtaka aweze kusanya kila kilicho cha kwake na kuondoka ndani ya nyumba hii. Ogech anajaribu kumwomba msamaha, lakini madam hataki kumsikiliza kabisa. Basi Ogech anaenda kukusanya vitu vyake. Madam anaketi sebuleni. Wakati huu Ogech anatoka nje, ni usiku, anahitaji kuondoka, hana pa kwenda, lakini Nelson anakuja kwa nyuma. Unaenda wapi usiku wote huu? Ogech anamwambia umeridhika sasa baada ya mimi kufukuzwa kazi na kukosa pa kwenda. Unasemaje? Kwa nini afanye hivyo? Tafadhali naomba turudi ndani. Siwezi kurudi, hawezi kukubali mimi nikae hapa, mimi ndo nakupenda, naomba tuende ndani. Basi Ogech anakuwa mpole, wanarudi ndani. Wanaingia ndani, wanakutana na mama. Mama anajaribu kumuuliza Nelson inawezekanaje amrudishe mtu ambaye tayari ameshamfukuza kutoka nje. Nelson anamwambia mama, nimekuwa mpole kwa muda mrefu, hivi unatambua ya kwamba hata hii nyumba Ni urithi wa kwangu kutoka kwa baba, hivyo sitaki kupangiwa. Ogechi hawezi kutoka hapa ndani, ataishi hapa. Anaamua kupandisha naye kwenye ngazi. Mama anabaki akipigwa na butwa, anamwangalia Nelson. Hivi huyu ni Nelson? Mbona kama si mwanangu? Au nimebadilishiwa mtoto hapa? Baada ya kumfikisha chumbani, anamwambia kuanzia sasa utakuwa unalala kwenye kichumba, pia hata haya mavazi usiyavae tena, hutakuwa binti wa kazi wa hapa nyumbani, bali utakuwa ni mchumba wa Nelson. Sasa mimi nitaishije? Sina kazi, sina kila kitu. Basi kujali, hiyo itakuwa juu yangu. Basi Nelson anamkumbatia. Tunaona mahusiano yameanza kushamiri. Huko jikoni Susan anaongea na Linda, anamwambia yaliyotokea muda mfupi uliopita, lakini wakati anaongea Ogechi huyu hapa anaingia jikoni, anakata simu. Ogechi anafika na kumwambia, nasikia njaa, naomba nichukue chakula nile kwanza. Susan anamuuliza, hivi wewe Ogechi unajikuta ni nani? Nijue tutasema hivyo, maana ulitegemea nitafukuzwa, lakini unashangaa kuniona mpaka sasa nipo. Basi Ogechi anachukua wali kwenye sufuria, lakini wakati anaanza kula, madamu huyu hapa kaishafika, anamwagia kile chakula, toka kabisa kwenye jiko langu, anamfukuza. Maskini Ogechi anatoka, anafika sebleni, anakutana na Nelson. Ogechi, umekuwaje? Ni mama yako, nilikuwa nimeenda jikoni kuchukua chakula, akaja akanimwagia kile chakula. Wakati anaendelea kuongea, madamu huyu hapa, nimeshakwambia usipomfukuza huyu binti hapa ndani nitahakikisha na muondoa ulimwenguni kabisa. Nisikilize mama, nakupa masaa 48. Yakifika masaa hayo naomba uchukue kila kilicho cha kwako uondoke kwenye nyumba yangu. Nelson, unasemaje? Umechanganyikiwa wewe? Mama, sijachanganyikiwa, ndio hivyo nakwambia, na yakipita masaa hayo hujaondoka nitakuondoa mimi mwenyewe. Kisha anamchukua mchumba wake, anapanda naye juu. Hivi Nelson, inawezekanaje unasema umfukuze mama yako kwenye nyumba? Siwezi kukubali mama yako aondoke eti mimi nibaki hapa. Huyo ni mama yako, kwa nini simfukuze wakati anakusumbua na kukutesa kila siku? Hapana Nelson, hata kama ananitesa bado huyo ni mama yako na huwezi kumfukuza kwa sababu yangu mimi. Basi sawa Ogechi, nimekuelewa, sitomfukuza. Basi sawa mchumba wangu, lakini mamako anipendi. Usijali, hata kama hakupendi mimi nakupenda. Basi wanamaliza mazungumzo yale kwa kukumbatiana, mahusiano yanazidi kushamiri. Muda huu Nelson yuko na mjomba wake, wako ndani ya gari wanafanya mazungumzo. Nelson, nimesikitishwa sana na kitendo cha wewe kutaka kumfukuza mama yako kwenye nyumba. Hata baba yako angekuwa hai angeshangazwa sana. Mjomba, najua umeambiwa maneno kama hayo, lakini uhalisia hauko hivyo. Miezi 6 iliyopita nimepeleka zaidi ya wachumba 6 kwa mama, lakini wote amekuwa akiwakataa. Anataka mchumba ambaye ana pesa, anamiliki nyumba, ana gari na pia ambaye ana pesa kwenye akaunti. Bado nimempenda binti huyu wa kazi, lakini amekuwa akimtesa na amediriki mpaka kutaka kumfukuza kwenye nyumba. Hasa mimi mjomba, kosa langu liko wapi? Basi Nelson, nimekuelewa sasa, sikuwa na ujua ukweli. Pole mwanangu, nitazungumza na mama yako. Muda huu anko anamwambia madam, Nelson si mtoto, kisha kuwa mtu mzima, hivyo ana maamuzi yake binafsi. Kwa nini usimwache akachagua mtu anayempenda? Kaka, hilo haliwezekani. Huyo binti nimemtoa mtaani, leo aje aolewe na Nelson, siwezi kukubali. Unajua, kabla sijafika hapa nilikuwa na mazungumzo na Nelson na ameniambia wanapendana sana. Mimi sijali hata kama wanapendana kiasi gani, siwezi kukubali amuoe mtu maskini kiasi kile. Basi sawa dadangu, hamna shida, ngoja mimi niendelee kutizama. Muda huu Ogechi anaingia kutoka sokoni, anakutana na jimama hili. Wewe unaenda wapi? Nilikwambiaje? Si nilikwambia utoke hapa nyumbani? Mama, Nelson aliniambia nisiondoke. Unasemaje? Anapigwa kofi. Maskini Ogechi, toka ndani kwangu, anafukuzwa, anatolewa nje. Mama huyu aenda kuketi, lakini wakati huo Nelson anarudi na Ogechi. Mama anasimama na kuwaziba njia. Mnataka kwenda wapi? Ogechi anapita na kwenda chumbani. Nelson anamwambia mama, nakuonya, hii iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho kumpiga binti huyu, la sivyo mimi utaniona mbaya. Wewe kijana, naona hauko sawa, utakuwa umepatwa na kichaa. Huwezi kuniambia maneno hayo, na ninakwambia huwezi kumuoa huyu binti. Mama, kwa taarifa yako, nimeshaandaa mpaka pete, nahitaji kumchumbia huyu binti. Nelson, wewe unifahamu vizuri, naona unataka sasa nikupe laana. Mama, hiyo laana naisubiri, tena naisubiri sana. Kisha Nelson anaamua kuondoka. Mama anabaki kwenye mshangao, Nelson amekuwaje? Usiku huu mama anamfuata Nelson akihitaji kufanya naye mazungumzo. Nelson, nasikia una wiki nzima sasa hauli hapa nyumbani, shida ni nini? Mama, toka ulipomwagia Ogechi chakula aliacha kula hapa ndani, hivyo na mimi nisingeweza kula kama mwanamke wangu hali hapa ndani, na tumeshatafuta mpishi wetu ambaye huwa anatuletea chakula. Nelson, hivi huyu binti amekufanyia nini mpaka unakuwa hivi? Mama, nimeshakupa taarifa, ndio hivyo. Usiku mwema. Nelson anaamua kurudi chumbani. Mama anabaki akigonga pale, Nelson afungui. Muda huu madam yupo na kaka yake, anamwambia huwezi kuamini, ni wiki sasa Nelson hali hapa nyumbani na ameshapata mpishi wake ambaye anampikia, anamletea chakula, anakula na huyu binti. Sio binti amemfanya nini? Ameshamvuruga akili mwanangu. Hapana dada, nilishakwambia wewe ndio unamfanya Nelson azidi kuchukia kila siku, kwa sababu ameshakuwa mtu mzima na ameshapenda. Ukitaka Nelson Nelson asikuchukie na akupende. Mwache afanye maamuzi yake ambayo anahitaji, maana ameshampenda huyo binti. Hivyo ukiendelea kumchukia huyo binti ndivyo Nelson atazidi kukuchukia pia. Sasa kaka, mimi nifanye nini? Ni rahisi tu, wewe rejesha upendo kwa huyu binti na Nelson utaona amerejesha upendo kwako. Lakini kaka, mimi nawezaje kumruhusu mwanangu akapotee kwa mtu maskini kama huyu? Sikia dadangu, nikwambie, leo asubuhi nimeongea na Nelson kwenye simu, akaniambia hivi, ikitokea amempoteza huyu binti kwenye maisha yake hatawahi kukusamehe maisha yote. Ina maana Nelson amefikia hatua hiyo mwanangu? Ndiyo, hivyo fanya maamuzi wewe, chagua kipi ni bora kwako. Usiku huu mama anaamua kumfuata mwanaye na kwenda kumuuliza kwa nini ameamua kumpenda Ogech, binti maskini kabisa. Lakini mwanaye anamwambia, mama, mimi nimempenda huyu binti na tunapendana pia, hivyo nilikuwa naomba mama yangu uniruhusu niweze kuona naye. Najua nimekukosea sana hivi karibuni kwa kuwa mkali kwako na kukujibu majibu mabaya, hivyo naomba unisamehe, mimi nakupenda sana mama yangu, tafadhali naomba tu niruhusu. Ndipo mama yake anaona isiwe tabu kwa sababu mwanaye tayari kishapenda na hana namna ya kuzuia. Anamwambia, mwanangu, basi kwa sababu umeamua kumpenda mimi nakuruhusu. Mama, kweli? Ndiyo. Basi Nelson kusikia vile anafurahi, anamkumbatia mama yake. Mama anashukuru sana. Asubuhi hii mambo yameshaanza kuchangamka, meza imependeza, imejaa vinywaji. Lakini Susan anauliza, madam, leo kwani kuna sherehe gani? Mbona tumeandaa vinywaji? Usijali Susan, utaona kipi kinaendelea. Muda huu tunamwona Ogech akiwa na Nelson, lakini si Ogech yule mpishi, huyu ni Ogech aliyepakwa makeup na kuvaa nguo nzuri. Anamwona madam anataka kurudi, lakini madam anamwambia usiogope, njooni. Basi wanatelemka ngazi, lakini Ogech akiwa na wasiwasi mkubwa. Mama anamwambia Ogech, naomba nikuulize swali, ni kweli unampenda mwanangu? Ndiyo mama, nampenda sana, naomba mikono yako. Ogech anampa mikono. Ogech, naomba nitumie muda huu kuomba radhi, nilikukosea sana, naomba unisamehe sana. Mimi kama mama nilikuwa katika nafasi ya kumlinda mwanangu asije akaingia kwenye mikono mibaya, ndio maana nilikuwa nafanya haya yote, sio kwa sababu nakuchukia, nakupenda mwanangu Ogech, hivyo basi naomba unisamehe. Basi Ogech bila hiana anamwambia mama, nimekusamehe. Basi wanakumbatiana. Kisha baada ya pale mama anamwambia Nelson, ni muda wako sasa. Nelson anapiga magoti anamwambia Ogech, uko tayari kuolewa na mimi? Ogech basi kwa furaha na mshangao anasema niko tayari. Mwamba huyu Nelson anatoa pete yake nzuri ya gharama anamvalisha Ogech, lakini wakati huo Chaumbea yuko pembeni anaangalia. Leo yamemkuta, hatimaye mpango wake umekwama. Kisha anasimama na kumkumbatia Ogech. Mama naye anamwambia jamani, njooni na mimi niwakumbatie. Anawakumbatia kisha anamwambia Nelson, ni muda sasa, nilikuwa sijaona tabasamu lako hili, basi njooni tupate kinywaji. Anampa Nelson kile kinywaji, Nelson ili aweze kufungua. Maskini Susan kabaki mdomo wazi, ana la kufanya, usio anabaki na wivu wake ulioishia njiani. Mimi na wewe tunaishia hapa, si mimi si wewe, bali ni wao. Kwa pamoja tunajifunza. Tukutane tena wakati mwingine, lakini pia kama hujajiunga nasi hakikisha una subscribe channel hii ili ujiunge na kijiji hiki kinachokuja kwa kasi. Sabora TV.